Mimi nimejiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tarehe 15 Juni
Ndio.
1972. Zamani sana.
Zamani sana.
Wengine hata wazazi wenu hawajazaliwa. Lakini sio sifa, yani nilitangulia kuzaliwa tu basi.
Ndio.
Maana halina ufundi hilo. Kwanza ni kwamba kwanza tulikuwa kidogo. Maana namaliza form 6 nakwenda JKT.
Ndio.
Na wakati tulikuwa kambi mbili. Kuna wengine walikuwa Makutopora, wengine tulikuwa Ruvu.
Ndio.
Na wakati ule JKT ni kwamba mnakwenda JKT, kile kipindi cha mafunzo pale JKT ni miezi 5. Miezi 5, mkimaliza JKT miezi 5 mnakwenda vyuoni. Kwa mnakwenda mnasoma, mkimaliza degree yenu, mnaendelea kuvaa magwanda ya JKT kwa miezi 17.
Sawa sawa.
Yaani kipindi chote kile, kipindi cha JKT ni miaka 2. Miezi 5 mnakuwa kambini, Halafu baada ya hapo mnakwenda kazini. Na katika kule kwenda kazini, mnapokuwa kazini mnalipa mshahara, mnalipa 40% tu. Only 40% ya mshahara wenu ndio mnaochukua. Mkishamaliza ile miezi 17 ile, 16, 17, mnarudi tena JKT kwa mwezi mmoja. Mnafanya parade ya passing out. Baada ya hapo ndo mtakuwa mmemaliza kipindi chenu cha JKT. Na ndio maana wakati ule nilipokuwa nasema, nyinyi mmesoma bure.
Watu wakuelewa.
Hakuna kusoma bure. Mnakaa JKT pa miezi 18 ile. Ya mshahara wenu mnalipa only 40%, maana yake mnalipia 60% mnalipa
Gharama za huduma mlio.
ya elimu. Lakini naona kwa hiyo sasa hiyo ndio JKT wakati ule. Kwa hiyo mkimaliza pale, mkiwa kule JKT ndio mnapata sasa zile posting zile. Wengine wamechaguliwa kwenda chuo kikuu, si wengine wanakwenda Makerere, wengine wanakwenda Nairobi. Maana wakati ule vyuo vilikuwa Dar es Salaam, Nairobi na Makerere. Kwa hiyo ndio mnakwenda mkimaliza, ndio mkimaliza mnakwenda kazini, ndio mnakwenda kutumikia na kuvaa uniform ni lazima. Mnavaa magwanda yale JKT yale, hakuna
Hiyo mkiwa chuoni, kazini au popote pale hapa mtaani.
wana Ukiwa kazini. Yani ukienda kazini unavaa uniform ya JKT.
Huwezi kuwa tishio kwa wenzako
Hakuna, kila mtu anaijua, anajua tu jamaa ni kuruta tu ya JKT. Kwa hiyo kwanza ile ndio ilikuwa ndio ya kwanza unatoka pale. Kwa hiyo tumekwenda chuo kikuu. Ndio unaanza mwaka wa kwanza. Nimeingia pale University of Dar es Salaam, UDSM pale. Sifa ya wakati ule ya university ilikuwa ni chemchemu kweli la mapinduzi. Ile center, maana pale center kweli ya vuguvugu lile la mapinduzi, mapinduzi ya ujamaa, lakini mapinduzi ya ukombozi wa Afrika. Na hata walimu tuliokuwa nao wakati kina Professor Walter Rodney yule aliandika How Europe Underdeveloped Africa, na walikuwa walimu wenyewe pia ilikuwa kina John Saul, kina Clive Thomas. Walimu wenyewe hata wanaotoka duniani huko, Si walikuwa wanawaselect vipi? Walikuwa ni wewe firebrand chuo kikuu. Na wakati ule basi ndio tumejiunga pale, nikasoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili nika opt kwenye kozi ya Agricultural Economics and Rural Development. Unaona? Alafu mwaka ule wa pili ndio nikagombea uongozi pale wa serikali ya wanafunzi.
Ulikuwa rais wa Daruso.
Wakati ule University of Dar es Salaam ilikuwa na campus tatu. Kulikuwa main campus Mlimani hapo. Alafu kulikuwa na Muhimbili College of Education of Health. Alafu kulikuwa na Morogoro College of Agriculture. Unaona? Kwa hiyo DUSO wakati Dar es Salaam University Students Organization ilikuwa nayo ilikuwa ina kila campus ina serikali yake na kiongozi wake. Halafu ilikuwa na serikali ya shirikisho. Na serikali ya shirikisho hawa ilikuwa ndio ina president wa DUSO. Hawa kwenye kila hizi campus ambayo ungesema ni rais, lakini ndio ilikuwa sasa ni wote walikuwa na title of vice president. Kwa mimi niko vice president main campus. Alafu nakumbuka alikuwa na marehemu sasa hivi Maserere. Maserere nadhani alikuwa hapa Muhimbili. Baadaye kulikuwa na bwana mmoja Twajenga alikuwa Morogoro pale. Wenzangu wawili wamefariki, Mungu ametangulia mbele ya haki. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa structure. Na wakati huo kugombea uongozi pale kazi kubwa. Kugombea uongozi pale mpaka unachaguliwa. Ni kama ilivyo hivi maisha ya kawaida haya. Lazima uform campaign team. Lazima uform campaign team, lazima uandike manifesto, ilani yako. Watu wanakuchagua on the basis of the manifesto. Ukichaguliwa wewe unakwenda kuwafanyia nini wanafunzi wenzako? Naona? Basi kwa hiyo ndio tumeanza baada ya pale tumemaliza.
Pale ulikuwa unakaa hosteli zipi mheshimiwa?
Nilikuwa nakaa hall 2.
Hall 2.
Chumba changu 339.
Hall 2 chumba 330.
339. Nataka siku moja niende nikakitembelee. 339. Na nimekaa pale toka nilipokuwa mwaka wa kwanza mpaka nimemaliza pale. Hata nilipochaguliwa kuwa kiongozi wa serikali ya wanafunzi pale. Kuna jengo hili liko mwanzoni hapa. Tulikuwa tunaita Gatundu. Hili ndio alikuwa anakaa rais wa serikali ya wanafunzi na makamu wa rais, ndio walikuwa wanakaa jengo lile. Mimi kama mimi sihami kwenye nyumba yangu.
Na mimi nilibahatika kuwa mbunge wa jimbo la Ubungo. Mimi nilikuwa nakaa pale extension la viongozi. Kwa nini kutoka kwenye chumba chako kwenda kwenye nani ya viongozi?
Nilikuwa napenda tu. Ni 339 ndio na chumba kikubwa cha pembeni. I had a beautiful, a beautiful, a beautiful house. Mnaona sina haja kwa mimi nimekaa pale mpaka nilipohitimu. Kwa hiyo ndio tumekaa pale. Nimemaliza. Baada ya kumaliza pale kwanza kabla ya kumaliza siku moja tukaitwa kwenye, tukaambiwa mnaitwa pale kwenye interview. Maana hapa ilipo sasa hivi ilipo benki hapa. Zamani ilikuwa ndio ofisi ya TANU pale na Youth League.
Pale utawala kwa pembeni.
Hii iliyopo hapo iliko benki sasa hivi hapa. Ukiingia chuoni, si hapa juu kwenye kamlima hapa kuna ofisi.
Kuna benki
Pale iko benki pale. Zamani ilikuwa ndio ofisi ya chama cha TANU, na ofisi ya TANU Youth League. Kwa siku moja tukaambiwa unaitwa pale, kwenda pale ndio nikamkuta yuko Mzee John Muhavile, alikuwa katibu mtendaji mkuu wa TANU. Alikuwepo Daudi Mwakawago, alikuwa katibu mwenezi wa TANU. Alikuwa Pius Msekwa, alikuwa ndo vice chancellor wakati ule. Lakini kabla ya kuwa vice chancellor alikuwa katibu mtendaji mkuu wa TANU. Ndio baadaye akachaguliwa kuwa. Alafu alikuwepo na Joseph Butiku, alikuwa katibu wa Rais Nyerere wakati ule. Fika pale kaambia, Wewe nani? Nikataja jina langu. Sisi hapa tunataka tu vijana wa kwenda kufanya kazi kwenye chama cha TANU. Uko tayari? Nikasema safi safi. Maana sisi ndio tulikuwa youth league wenyewe pale.
Sawa mheshimiwa, labda kabla tujahamia kwenye swali jingine.
Unaona? Basi ndio baadaye hapo nikaingia kwenye TANU sasa. Kaajiriwa, nikaanza kazi Singida. Baadaye jeshini Zanzibar, Zanzibar Dar es Salaam, Dar es Salaam Tabora, Tabora Monduli, Monduli Nachingwea, Nachingwea Masasi, Masasi nikarudi Dar es Salaam kwa naibu waziri, ndio sikuondoka tena Dar es Salaam. Ndio. Kwa hiyo wakati wa maisha ndio hivyo.
Sawa, hebu tusimulie kidogo kuhusu Mr. Punch. Nafikiri tuliosoma pale tulikuta hiyo story.
Sasa chuo kikuu pale chuo kikuu tulikuwa na haya majengo haya, hizi cafeteria hizi. Moja ilikuwa Manzese,
Nyingine Harvard pale.
hapa ndio ya mlangoni, ya mwanzoni hapa. Ya kule mwanzoni ndio Manzese ile. Manzese ile original, na hii Harvard ndio ya kisasa ile, maana big university. Sasa huku Harvard huku kwenye ule ukuta ule ndio pale watu wa world literature. Sasa pale ndio kulikuwa na watu kazi yao ni kuandika, feature writers. Feature writers wanaandika na mwingine wachoraji. Kwa hiyo sasa ilikuwa sasa Punch wale kazi yao mara nyingi ni kusema watu. Ni kusema watu na kusema mambo. Kwa hiyo ukiwa pale mtukutu sana pale, unakuta siku moja wamekupiga kwenye story, alafu na mtu anakuchora. Anakuchora. Kwa hiyo ndio ilikuwa ndio story pale. Kwa hiyo kila mtu katika vitu ambavyo chuo kikuu ulikuwa unaogopa ni punch. Kwamba na ukifanya mambo ya ovyo watakuona pale kwenye world literature. Kwa hiyo ukikuona kwenye world literature pale, kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa punch. Alafu unajua kwa sababu nilikuwa nafanya wanafunzi tu wenzetu. Hatukuwa tunajuana hapa, unajua fulani ndio mwandishi, fulani ndio mchoraji picha. Baadaye ndio wamekuja kuwa majaji wakubwa na nini huku, kuja kuwa polisi wakubwa.
Ilikuwa ndio njia ya kupeana ujumbe, kuonyana, kuhabarishana.
Ilikuwa yani yenyewe ile ni kama forum ya discipline ile. Ukiwa unafanya mambo ya ovyo, watakuandika.
Sawa mheshimiwa, nakushukuru sana. Basi turejee kwenye hoja ya ambayo wakati nafanya utangulizi wa kipindi chetu nilizungumzia ile hotuba ya Baba wa Taifa ambayo aliwahi kuitoa, lakini hata ukirejea kwenye maandiko mbalimbali, vyuo vikuu karibia vyote vina hizo dhima tatu: kufundisha, kufanya utafiti, lakini na kuihudumia jamii. Labda katika haya Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, tunaweza tukakipimaje Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kiasi gani kimezama katika haya mambo matatu ya msingi?
Unajua mpango wa maendeleo wa kwanza kabisa, moja ya shabaha kubwa ilikuwa ni kujitosheleza kwa kwanza, moja hapo ni kuongeza umri wa kuishi. Maana wakati ule jamani, wakati independence, life expectancy ya Watanzania ilikuwa miaka 35. Na kwa mpango ule wa kwanza ulikuwa kuongeza umri wa kuishi kutoka miaka 35 mpaka miaka 50. It was just that bad. It was just that bad. Alafu nyingine likawa ni kujitosheleza kwa wataalamu. Maana wakati ule ilikuwa ndio tunapata uhuru na wataalamu, yani wazalendo wataalamu hawapo.
Unajua sasa hivi ukiwasimulia watu jamani, at independence tulikuwa na mainjinia wawili tu wa Tanzania.
Maana ajabu.
Unajua ukisimulia sasa hivi wawili tu. Mmoja alikuwa anaitwa Minja, baadaye alikuja kuwa katibu mkuu wa ardhi. Kulikuwa na mwenzake mwingine wa pili. Walikuwa wawili tu, two engineers. Madaktari sio watano sio wangapi. Kwa sababu Waingereza hawakushughulika na elimu ya Watanganyika. Wao swala la elimu waliachia wamisionari wafanye. Shule ya serikali ni Tabora Boys kwa ajili ya watoto wa machifu, for sons of chiefs, na Tabora Girls. Walikuwa na Mzumbe kwa ajili ya kufundisha mahakimu wa mahakama za mwanzo kwa ajili ya kuwafunga Waswahili. Hapa inaitwa Uhuru Mchanganyiko, lakini wakati inaitwa Kichwele.
Mtaa wa Kichwele pale.
Ule mtaa ni Kichwele, baadaye ndio ikaitwa Uhuru Street.
Na ndio hata Radio Tanzania Dar es Salaam ilianzia.
Baadaye Uhuru Service ndio baadaye ndio imekuja kuitwa Uhuru Street, lakini ni Kichwele Street. Na ile shule pale Uhuru Mchanganyiko ilikuwa ni Kichwele. Walikuwa nasoma na pale mwisho watu wamaliza standard 10, wakitoka hapo wanakwenda Mzumbe basi, unaona?
Naishia.
Kwa hiyo hawakuinvest much. Many of these schools hizi zilikuwa ni za mashirika ya dini tu. Iliyokuwa Forodhani ilikuwa ni ya Wakatoliki, St. Joseph. Kibasira ya leo ile Kibasira ni St. Xavier ya Wakatoliki. Ilikuwa. Zanaki ya Aga Khan, Aga Khan Girls. Tambaza ya Aga Khan, Aga Khan Boys. Kisutu ilikuwa ya Baniani, ile Aga Kisutu Girls ile. Unaona? Azania ilikuwa ya Wahindi. Na Jangwani ilikuwa ya Wahindi. Serikali ilikuwa na shule hapa. Huku kwenye local government huku, yani kule sasa shule zile zilikuwa zimeachiwa hizi halmashauri. Na wakati huo zilikuwa inaitwa NA, Native Authority. Native Authority, na zile unasoma darasa la kwanza mpaka la 4. Na ndio maana baada sisi tumetoka Msoga pale kwenye Native Authority darasa la kwanza la mpaka la 4. Baada hapo ndio nikaenda Lugoba Middle School, ilikuwa St. John Bosco's Middle School ya Wakatoliki. Unaona?
Ilikuwa ya
Jamani, huku tulikokuwa unajua, ndio maana katoe mwalimu walipomwambia wale wanafunzi wale afadhali wakati wa mkoloni, alikasirika kweli. Akawafukuza chuo kikuu na kuwachapa fimbo. Unaona? Sasa mkoloni kafanya nini? Hivyo nasema wakati ule barabara za lami zilikuwa tatu tu. Jamani, Morogoro Dar es Salaam, Tanga Korogwe, Moshi Arusha. Kwa hiyo at independence, kwa kule ni Native Authority. Sasa wakati ule kwa mfano ile wilaya ya Bagamoyo ile mpaka hapa Ununio ilikuwa Bagamoyo. Bunju ilikuwa Bagamoyo. Unaona? Ile Mlandizi ilikuwa iko Bagamoyo. Unaona? Lakini sasa shule ilikuwa ni hapo, middle school zilikuwa St. John Bosco's Middle School Lugoba, kulikuwa St. Andrews Middle School Mandera ya Wakatoliki, kulikuwa na Native Authority Middle School moja Miono, na nyingine ilikuwa Native Authority Miembe Saba. Kwa hiyo hapakuwa na investment kubwa, na ndio maana ule mpango wa kwanza wa maendeleo, moja ya shabaha za msingi ikawa kujitosheleza kwa wataalamu wetu wenyewe. Hapakuwa na chuo kikuu. Na hizi shule nindaweza kuhesabia zote hizi.
Ukienda Mawenzi ya Moshi ilikuwa ya Aga Khan. Yani hizi shule zote. Ukienda Dodoma pale ilikuwa ni ile ambayo sasa hivi ni ndio chuo kikuu pale. Baadaye kuja kuitwa Alliance. Ile Alliance ilikuwa ya Anglican. Pugu Sekondari ilikuwa St Francis College ya Wakatoliki. Minaki St Andrews ya Waanglican. Kwa hiyo huko, kwa hiyo ndio kazi ya kwanza ikawa shabaha ya kwanza ni hiyo. Na ndio maana University of Dar es Salaam imeanza tarehe 25 Oktoba 1961 kabla ya uhuru, na imeanzishwa na chama cha TANU, na imeanza pale, baadaye kuja kuwa Sukita pale. Ukienda hapa Cooperative Building pembeni pale pale ndio imeanzia University of Dar es Salaam. Na wakati ule TANU walijenga ile jengo liwe ndio makao makuu yao. Wakaamua kwamba bwana, hatuna university, tuanze university hapa. Ndio imeanza university pale, na wakati huo ilikuwa ni University Constituent College ya University of London. Ndio imeanza pale university, na wanafunzi wa kwanza walikuwa 14 wale kina Julie Manning, na walikuwa wana sheria, ndio kina baadaye ndio kuja kina Jaji Lubuva na wenzao. Baadaye ndio imejengwa ile campus ile University of Dar es Salaam kule. Na campus ile University of Dar es Salaam ndio ikashift kutoka hapa Lumumba, ikahamia kule Mlimani. Unaona? Na ilianza na kama Constituent College ya University of London. Baadaye 1963, baada ya nchi zetu kuwa huru sasa, ikawa University of Dar es Salaam, University of Nairobi, University of Makerere zikawa University of East Africa. Na Julius Nyerere alikuwa ndio chancellor wake. Akatuwe rais sasa wa Tanganyika Tanzania ndio alikuwa chancellor wa kwanza University of East Africa. 1970 university hizi tatu sasa zikaja kuwa separate universities.
Kila moja ikajitenga.
Kila moja sasa, University of Dar es Salaam ikajitenga ikawa yake, University of Nairobi ikawa yake, na University ya Makerere ikawa yake. Lakini pia katika kipindi kile wakati ule ilikuwa hizi university ilikuwa ndizo zina specialization. Makerere ndio ilikuwa imespecialize kwa kufundisha madaktari. Ndio maana ma senior doctors wa kwanza wale kina Professor Honoli na wenzao wote wale ni graduates wa Makerere.
Sawa sawa. Kutokana na specialization ile.
University of Dar es Salaam sheria. Hawa senior lawyers hawa wa Kenya, Uganda na Tanzania wote wamesomea University of Dar es Salaam. Hata jaji mkuu aliyekuwa wa mwisho wa Kenya hapa alikuwa hawa kina Amos Wako alikuwa Attorney General wa Kenya, wale wote walikuwa graduates wa University of Dar es Salaam. Kwa ndio specialty yake, specialize kwenye law. Engineering Nairobi, hawa senior engineers wote wale Nairobi. Sasa baadaye hata kwa mfano hata sisi pale the Faculty of Engineering ya University of Dar es Salaam pale imeanza wakati sisi tuko pale.
Ilikuwa ni extension tu za
Alipo no, ilipokuja kuwa separate university. Lakini wakati ule engineers walikuwa wanakwenda kusoma Nairobi, lawyers wanakuja kusoma Dar es Salaam, madaktari wanakwenda kusoma Makerere. Baadaye sasa ilipokuja kuwa separate universities, kila university sasa ikaanza kutengeneza hizo nani. Ndio maana ukawa sasa ukaja kuwa na Muhimbili wakaanzisha ikaanza medicine, Morogoro kukawa na hiyo ya agriculture, unaona? Kwa hiyo ndio ilivyokuwa, na baadaye tunasema ndio ikaanza ile faculty ya engineering. Engineering wamekuja wameanza tuko pale, na ikawa sasa ile ya panchi ile, kila panchi wakichora picha ni lazima awepo engineer pale. Walikuwa wanavaa ma overall ya blue yale. Kwenye lazima wanawekwa engineers pale na spanner zinaanguka, walikuwa wanaitwa spanner boys. Spanner boy. Kwa hiyo kwanza hiyo ndio evolution ya university toka tuliko. Shabaha kubwa ikawa ni hiyo. Of course sasa Pale mwalimu alipokwenda pale alisema ukifanya kazi yenyewe ni kufundisha ili tupate hawa wataalamu, lakini akasisitiza utafiti kwamba university lazima iwe inafanya utafiti, lakini university iwe ni sehemu ya jamii, kwamba iweze kuwa na manufaa kwenye jamii. Lakini sasa nimeeleza hiyo evolution ya University of Dar es Salaam, na kwa hiyo imekuwa kutoka kwenye kwa sheria tu peke yake na kuanza hizi disciplines mbalimbali. Disciplines mbalimbali. Sasa hivi University of Dar es Salaam is a huge edifice. Is a huge edifice sasa. Ile sheria yenyewe imekuwa a school of its own. There is a school of law, there is a school of social sciences, there is a school of everything. Kila moja wanafunzi karibu sasa wanakaribia 40,000 pale. Sisi wakati huo tuna graduate ni 350 tu. Na ndio maana wakati huo sisi tumegraduate pale, kila mmoja anakwenda pale mbele ya mwalimu pale, anakuwekea na kofia ile. I confer the degree of Bachelor of Arts. Sasa hivi ile mimi nafanya kwa PhD tu, kwa sababu sasa hivi ni kwa maelfu. Hao wengine wale wanakuja tu wanasoma majina, wanajipanga pale, nasema kwa mamlaka niliyokabidhiwa na watunuku degree ya sheria ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Basi zamani sisi kila mmoja, nayo picha yangu ile nimeinama pale na mzee kaniwekea kofia. Heshima kubwa wakati ule, lakini kwa sababu tulikuwa kidogo.
Mheshimiwa, tuzungumzie kidogo hili la utafiti ambalo ndio kimsingi ni msingi wa kipindi hiki. Sasa hivi tafiti nyingi ukiangalia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ukienda kule maktaba juu kule East Africa na kule, tafiti zimejaa sana, na moja ya pengo la maarifa ambalo watu wanaliona ni kwamba tafiti hizo zimejaa, lakini haziwafikii watunga sera kwa kiasi kikubwa, au mtu akishapata PhD yake pale amefanya utafiti labda kuhusu vijana, kishatunukiwa, inaweza ikaishia maktaba. Sijui hali ikoje Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Sasa wewe umesoma pale? Si umekwenda kwenye maktaba, si umeyakuta hayo mathesis kule?
Ndio.
So hilo nadhani ndio changamoto kubwa.
Ndio.
Ukiacha zile tafiti zinazofanywa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambalo shabaha yake kubwa ni essentially kwa mwanafunzi huyu ni apate PhD yake kama wewe, unaona? Lakini hata hizo za zile taasisi zenyewe za utafiti zile bado a lot of these research zinasabaki. Mimi nilipokuwa rais nimetembelea vituo vyote vya utafiti nchini hapa. Na nilipotembelea, kwa sababu rais anakwenda kutembelea, ndio namkuta na mkuu wa mkoa anakuja, sijui nani anakuja, nani anakuja. Wako pale mkoani hawajui kama vile vituo vya utafiti vipo. Hilo la kwanza. Na unapofika pale wakisema, kumbe hapa wanafanya mambo makubwa namna hii,
Na yeye anashangaa.
wanashangaa. Sasa lakini pale ndio nikakuta vile vituo vile watu wengi wazee wamefikia umri wa kustaafu, lakini wanasayansi vijana siwaoni. Nikauliza kumetokea nini? Wakasema leo serikali ilishasimamisha ajira huko nyuma huko. Baada ya kusimamisha ajira, kwa hiyo hapakuwa tena kuingia vijana, kuingiza vijana.
Na mwendelezo ule wa.
Kwa hiyo ndio nikafanya uamuzi, nikasema la kwanza, nyinyi wote mliopo hapa hakuna kustaafu, na mkistaafu lazima mpewe mikataba. Isipokuwa pale tutakapofika mahali sasa umekaa wewe kwenye kituo cha utafiti hapa, viini vya mahindi unachanganya na vya mpunga, tunajua kwamba sasa wewe umezeeka, tukuruhusu uende ukashughulike na kulea wajukuu. Unaona? Kwa hiyo hiyo tukafanya. Lakini la pili nikasema kwamba sasa tukaruhusu ajira ili uchukue young scientist.
Ndio.
La tatu ndio nikaagiza pale kwamba tuchukue 1% ya budget ya serikali Tuitenge kwa ajili ya research nchini. Unaona? Na ndio pale ikawa kwamba kwa sababu kabla ya hapo kwenye vile vituo vile hakuna programs zinazogharimiwa na serikali. Kama kuna programs za utafiti zinazofanyika pale ni mara nyingi ni wahisani, lakini wafadhili wanatengeneza zile research programs wanazozitaka wao kwa ajili ya mambo yao. Unaona? Sio zile ambazo mnazozitaka nyinyi. Kwa hiyo ndio tukatenga zile pesa na nikasema zile pesa tuzipeleke COSTECH. COSTECH pale, yes, tume ya sayansi ile. Ndio wale sasa ndio wanagawa. Na ndio toka pale wakati ule ikawa kwamba sasa kila research institution ilikuwa inapata kila mwaka research programs kama zisizopungua 2 zinazogharimiwa na serikali. Lakini pia tukasema pesa zile zitumike kwa ajili ya kutrain vijana hawa watoke kwenye first degree waende kwenye masters na masters waende PhD, kwa sababu hizi degree zote hizi za masters na PhD ni degree research degrees. Naona research degrees wanatumia muda darasani, lakini sehemu kubwa ni utafiti. Sasa utafiti na ubunifu na uvumbuzi. Unaona, kwa University of Dar es Salaam we are setting aside a lot of money kwa ajili ya research. Nadhani budget iliyopita ile 2020, 2023 na 2022, 2023, nadhani 3.5 billion zinatengwa kwenye mapato ya ndani ya university kwa ajili ya research. Kwa ajili ya research nadhani wale wahadhiri wetu wale kwa ajili ya kufanya tafiti, na zimefanyika nyingi tu, programs zaidi ya 88 zimefanyika. Lakini pia kwa University of Dar es Salaam kwa ajili ya kuhimiza utafiti ndio kuna yale maonyesho ya tafiti kila mwaka yale.
Kila mwaka.
Kila mwaka tunafanya pale kwa ajili ya kuonyesha hizo research institution. Kwa sababu moja ya vigezo vikubwa vya universities ni research. Na wale wahadhiri wetu wale kupanda madaraja inategemea ni wamefanya utafiti. Anayefanya utafiti, lakini sio na tafiti zinazokuwa published, na publication yenyewe sio
Kwenye juno zinazo
kuchapishwa kwenye Mwananchi au kwenye The Guardian au gazeti la Uhuru, hapana, kwenye majournals makubwa yanayotambulika duniani kwenye ulimwengu wa wanataaluma. Na kwa hiyo ukiona wanapandishwa wale ujue maana ni lazima wafanye moja hapo vigezo vyao ni utafiti. Na utafiti sio utafiti tu unafanya, utafiti ambao pia unakwenda kufanya publication, una publish, lakini publishing kwenye journals zinazotambulika katika dunia ya utaalamu ya wanataaluma. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinasisitizwa sana. Nasisitizwa sana. Na hata ranking ya vyuo vikuu hizi mara nyingi zinategemea hiyo. Kwa kiasi gani kunafanyika tafiti, na tafiti zile sio kusema watu wanafanya tu. Maana ukifanya ikiweza kukubalika kuchapishwa kwenye yale majournals yale makubwa ya dunia yale, hapo sasa ndio unaingia kwenye nani. Sasa kama research uliofanya na wewe siku moja tukiisoma kwenye majournals huko, basi tunasema sasa na wewe umekuwa mbobezi.
Sawa, mimi nisha publish kama tatu hivi. Sawa.
Publish wapi?
Nimepublish kuna kunaitwa Asia Institute of Research, alafu na University of Dar es Salaam Library Journal.
Kwa hiyo zipeleke huko, wanazisoma zile, wakishazisoma, wakishazikubali wanazipublish. Sasa hapo unaingia na wewe kwenye orodha ya wasomi wabobezi.
Sawa, swali linalohusiana na hilo mheshimiwa, tuna na maswali mawili ya mwisho. Kuna swala la siku moja nilikuwa nafuatilia mjadala mahali fulani, kamtazama ndugu mmoja akasema, mimi ninavyoona elimu ya vyuo vikuu kama imeshuka hivi, akijaribu kuwabeza mpaka wasomi wa nchi hii. Si unalitazamaje? Ni kweli elimu yetu imeshuka ama ni basi mitazamo ya watu? Japo yeye hakutusomea kwamba amefanya utafiti wapi, lakini ni vitu vinasomwa kwenye mitandao na vina Nyakati nakumbuka enzi zako wakati ukiwa rais uliwahi kuambia watu kwamba hivi kama ukiwaacha watu wanasema uongo, nyie hamtoke na kusema kwamba hichi ni cha uongo, watu wataamini.
La kwanza hata katikati hapo aliposema hayo, nadhani niliwaambia kina Nangise pale na wenzao wafafanue tu. Kila mtu ana maoni yake. Mimi nadhani ingekuwa swali zuri sana wangemuuliza yule mtu, unaposema elimu ya chuo kikuu imeshuka kwa vigezo vipi na kwa ushahidi upi? Mimi naamini kwamba kwa University of Dar es Salaam hatuwezi, sidhani kwamba tumeshuka. Sina hakika na university gani, lakini kwa University of Dar es Salaam nitawatetea. Okay, haina maana kwamba University of Dar es Salaam ni bora kushinda University ya Harvard. Hapana, hatujafikia viwango hivyo. Juzi juzi nilisoma si watu kwenye hivi nani hizi, akasema katika vyuo vikuu bora vya mafunzo ya udaktari na ile nani ya chuo chetu cha Mbeya kile kimoja hapo ndio cha tatu. Tena alinitumia Anangize hivi. Nikamwambia, this guy must be crazy. Sisi ndio tumeanza tu pale. Sisi ndio tumeanza tu, alafu anakwendaje kwa anasema watu wengine wanajua huko kwenye TikTok huko. TikTok huko unapeleka story yoyote tu. Unapeleka story yoyote huko kwenye TikTok, basi unaingiza pale inaandikwa. Lakini mimi naamini kwamba vyuo kwanza ni kwamba TCU ndio inayosimamia ubora wa
Wa elimu ya ngazi ya chuo.
elimu ya juu, na wako very strict. Wako very strict. Kuna baadhi ya vyuo vimefungwa. Viko vyuo vikuu vimefungwa na wamevifunga TCU. Nakumbuka kulikuwa na chuo kikuu kimoja cha udaktari kule Songea kule.
Kukosa vigezo na sifa.
Waliifunga na wanafunzi wale ndio wakatuhamishia kwetu sisi University of Dar es Salaam Mbeya pale. Walikuja kusomea Mbeya mpaka wakamalizia pale. Kwa hiyo swala la sijui, hatuwezi kufanana na mavyuo mengine huko, kwa sababu hata vyuo vinatofautiana. Hata kule Marekani kuna vyuo vinaitwa Ivy League. Vile vyuo nadhani havizidi 60. Hivyo ni top kabisa hivyo. Na hata ile wanafunzi wanaoingia pale sio tu amepata A, lakini ni A za juu. Ndio Harvard hao wanakuwa Yale, Princeton, yani vile nao viko. Na hata mwanafunzi aliyemaliza degree pale Harvard na aliyemaliza degree ya hiyo hiyo kwenye community college, huyu Harvard alipwa mshahara mkubwa zaidi kuliko ni alipata kwenye college, kwa sababu zinatofautiana. Hiyo inatofautiana. Lakini ushahidi kwamba elimu ya vyuo vikuu imeshuka, nadhani huyo aliyesema tu ushahidi. Sisi University of Dar es Salaam wakisema hivyo anatuonea, lakini haina maana kwamba tumeshafika kwenye ile kiwango cha juu kabisa. Wakati wote nimekuwa nawakumbusha mimi, tulipokuwa Wizara ya Mambo ya Nje pale tulikuwa na kauli mbiu better than yesterday, less than tomorrow. Kwamba tumefanya vizuri kuliko jana, lakini hatujafanya vizuri kuliko kesho. Na kwa maana hiyo kwamba sasa hivi sisi tufanye aspiration for excellence. Lazima tu aspire for excellence. Sasa huyo mwenyewe aliyesema ndio atakuwa ndio kutoa ushahidi, lakini naamini TCU wanajitahidi sana ku maintain standards, kwa sababu kuna vigezo lazima mvifikie. Lazima muwe na maprofesa kiasi hiki, muwe na PhDs kwa idadi hii. Usichukue tu watu hapo tu. Haya na wewe na wewe na wewe na wewe, twendeni tunaanzisha chuo kikuu.
Hiyo ni vitu ambavyo havikubaliki.
Tumeona Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika stori zile ulizokuwa unatupa, wakati tumekuta udahili wa wanawake ulikuwa kidogo, lakini sasa hivi naona umeshuti katika level ambayo nafikiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam cha kupigiwa mfano.
Hiyo ni observation ya kweli. Ya kweli. Ya kwanza ni kwamba kuna improvement kubwa sana tunaipata kwenye sekondari hizi za kata. Kule mwanzoni, pale mwanzoni tulipoanza, maana zimeanza wakati wangu zile. Nakumbuka ile tulipopata form 4 ya kwanza ile. Hatukusema tuzifute. No, mimi nilikuwa naambia toka mwanzo kwamba maana zile wakati tunaingia wanafunzi waliokuwa na transit kutoka primary kwenda sekondari walikuwa hawafiki 10%. Na wakati matokeo yale darasa la saba yakitoka, kila nyumba ni vilio tu, nimefeli, nimefeli. Na ndio maana wakati wa mwalimu walikuwa wanasema hakufeli ila hakuchaguliwa. Okay? Na ndio maana tukasema kwamba pale chama kikatupa ile challenge kwamba tujenge sekondari kila kata. Swala lilikuwa tunaanzaje? Tunajengaje? Sasa bana, hii sasa sisi iwe joint venture. Maana iko ile PPP, ile public private partnership. Hapa sasa tufanye public parents partnership. Yaani wazazi na walezi waingie partnership na serikali kujenga hizi shule hizi za sekondari. Kwa hiyo kwanza tukawa na wasiwasi kwamba litapokelewaje. Kilichokuja kutushangaza ni kwamba wakalipokea wazazi kwa nguvu sana. Ni kweli kabisa kwamba sasa hivi, maana pale mwanzoni tulikuwa na tatizo letu kubwa ni wanafunzi wa kike kwenye vyuo walikuwa ni kidogo sana. Sasa hivi wanafunzi wa kike wengi, nadhani graduation kama 2-3 hivi kwenye makundi yale, tulikuwa na wanafunzi wa kike walio graduate 53%, nyingine 52%, wanakuwa wengi kuliko sasa wanaume. Na swali linakuwa watoto wa kiume wamekwenda wapi? That is it. Lakini iko hivyo, trend iko hivyo hivyo. Hata leo ukiangalia kule kwenye sekondari, ukiangalia kwenye primary, wasichana wa kike wanaofaulu wengi wanaingia huku kuliko wanaanza kuwa wapungufu. Kuna wasichana wanaanza kuwa wengi kuliko wavulana. Lakini ndio trend karibu ya dunia nzima. Lakini swali la msingi ni watoto wa kiume wanakwenda wapi? Au tumekuwa na hofu sana kwa sababu za msingi kuhusu elimu ya mtoto wa kike, kiasi kwamba tumejali sana watoto wa kike tukasahau watoto wa kiume. Wakati mwingine ndio nilikuwa nawatania baadhi ya mama, hata na mke wangu sasa, mtoto wa kike, anasema, kwani mtoto wa kiume mamake nani? Wanakaa kina mama wanasema, mtoto wa kike, mtoto wa kike. Mtoto wa kiume mamake nani? Mamake hawezi kuwa baba. Huyu baba yake tu. Lakini bado ni sababu ya msingi, kwa sababu kwa miaka mingi wanawake wamekuwa naye kwa pembeni, hawapewi kipaumbele. Kwa hiyo ni kwamba jitihada zilizofanyika zinaonekana kwamba zinazaa matunda.
Mheshimiwa, swali la mwisho kabisa, ukiwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chuo kikuu mama ambapo kimepika wengi na hata sisi tunasimama tunajivunia, unatamani kukiona Chuo Kikuu cha Dar es Salaam miaka 10 ijayo au 20, 30 kikiwa cha namna gani? Matamanio yako?
Matamanio yangu tu ni kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam miaka 10 ijayo kifikie kwenye level ya excellence, ya ubora wa juu sana. Kiingie tu kwenye orodha ya vyuo vikuu maarufu duniani tu. Ni kitu kinachowezekana, na ndio aspirations hiyo tuliokuwa nayo, na kila nikikutana na Profesa Nangise, Profesa Rutinwa, DVC wa academic, Profesa Kilian, Profesa Nelson, Profesa wa utafiti, Profesa Mwakaje, wa shule, Na nikutana na wale wa ile fraternity ya UDASA ile ambayo ndio ya wakufunzi wetu wa mahadhiri wetu, na wakumbusha hiyo wakati wote tuna hiyo. Umeona, unajua nilikuwa pale Monduli chuoni pale, wakati mmoja mwalimu alipokuja kwenye kozi pale, message yake ikawa ni moja tu kwamba bwana, nataka hapa chuoni lieutenant anayetoka hapa, luteni anayetoka Monduli akienda popote duniani ni luteni. Isije kuwa hapa Tanzania tunamwona luteni, lakini akienda jeshi la jirani anaonekana kama koplo. Unaona?
Lazima kuwe na standard ambayo mtu anaruhusika duniani kote.
Sasa lazima yani popote pale anapokwenda huyu, anaposema I'm a lieutenant, Kama mimi ninaposema mimi ni luteni kanali wa jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania, watu wasema yes. Kwamba unapopewa kikosi kukomanda wanasema yes, this one is a lieutenant colonel we can trust. Na ndio sifa nayoitaka hiyo, kwamba yeyote a graduate University of Dar es Salaam anapokwenda popote pale, kama wewe sasa una PhD pale, unapokwenda Harvard pale, unapofungua mdomo wako na kuweka maneno pale, wasema yes, this is PhD material.
Hii ni doctorate material. Sawa.
Isije ukifungua sasa, huyu amepata pataje masters mpaka akaja kwenye PhD huyu. Unaona?
Profesa mmoja chuo kikuu cha Dar es Salaam wakati nasoma masters alikuwa anauliza wanafunzi wake, hivi ilikuwaje tukukamata shahada ya kwanza umefikaje huku?
Sisi tulipokuwa tumeingia pale first year. Na first year mnafanya masomo mengi hasa kwenye statistics. Sasa kuna profesa mmoja Mhindi, Professor Prasad. Sasa masomo yale mengine kabla hamjaingia second year, mnapochagua mnasoma karibu kila kitu. Kwenye accounting mnasoma, kwenye hii mnasoma, kwenye hii. Baadaye ndio mna branch kule. Sasa siku moja alikuja profesa yule Muhindi anasema, university authorities have cheated me. They told me all of you have A-level mathematics but you don't have. Maana wakitupiga ile mitihani ile ya statistics ile tunafeli kweli. Muhindi akawa analalamika, no, university authorities have cheated me. They told me all of you have A-level mathematics but you don't have. Tulikuwa na nani mmoja, kijana mmoja aitwa Fumbuka. Sasa Fumbuka alikuwa na mwenzetu hodari kweli wa hesabu. Anasema we'll make Einstein out of Fumbuka. Ana sasa ndio amemimpress kweli. Na Fumbuka yule sio yuko wapi? Alipomaliza hapa afanya masters yake na Marekani huko, hajarudi tena. Hajarudi tena. Nadhani wamefika kwenye malaboratory yao makubwa huko. Unaona? Lakini sasa ndio hiyo wanasema issue kubwa ni kwamba graduate wa university ya Dar es Salaam popote atakapokwenda aonekane kwamba kweli ni graduate wa degree ile. Isije kuwa kwamba tuna degree ya kibongobongo tu hivi. Hapana. Hapana, elimu hii ni international. Universal is universal. University is a universal institution. Lazima anayetoka hapo, and this is the excellence levels ambazo tunataka wakati wote tunazi aspire pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hiyo ndio spirit ya waliokuwa nayo pale, the vice chancellor, the DVCs, or the professors and senior lecturers and lecturers and mpaka tutorial assistants. Wote pale, hiyo ndio aspirations ya university yetu.
Sawa. Mheshimiwa Rais Mstaafu Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, nakushukuru sana kwa kushiriki kipindi hiki cha mwanazuoni wetu. Niseme kwa niaba ya Daktari Ayubu Rioba Chacha, mkurugenzi mkuu wa TBC, tunakushukuru sana na tutafikisha salamu za kukubali mwaliko wetu.
Nashukuru, nakushukuru bwana. Mimi ndio nashukuru zaidi kupata nafasi ya kueleza haya kuhusu chuo chetu. Ninachosema la jumla tu ni kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam bado ni chuo kizuri, chuo bora, tunaamini hivyo. Na shabaha yetu sisi ni kuendelea kuwa bora.
Kuendelea kuwa bora. Tunasisitiza kabisa hakuna swala la tunapotaka kwenye kufanikiwa kwenye elimu, hakuna swala la kupendelea na huyu naye na huyu naye. Mkishafanya hivyo mnafika mahali pale mnapata mtu ana degree ambayo akitoka hapa akienda kwa wengine wanamuona kama vile amemaliza high school tu. Unaona, kwa hiyo na I'm so happy na ile commitment ya pale ya viongozi pale, Vice Chancellor na DVCs wale Deputy Vice Chancellor na professor na wahadhiri, senior lecturers na wahadhiri wanafanya vizuri, lakini na wanafunzi pia wanajitahidi kuzingatia masomo yao. Tunajitahidi pia katika kuboresha mazingira yao ya kujifunzia. Ni kazi ambayo lazima tuendelee kufanya na tunaendelea kufanya. Kwa hiyo najisikia vizuri kuwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mambo mazuri, tutaendelea kufanya vizuri kadri tunavyokwenda kwa dhamira ile ile. Sasa kitu muhimu ambayo tunalitazamia pa sana, tumekumbushana kwamba sasa tuone namna ya kuianisha elimu na mahitaji ya soko la ajira. Maana hiyo ni namna gani sasa chuo chetu tutakuwa tuna mawasiliano ya karibu na waajiri ili watueleze mahitaji yao ni yepi, ili tuone namna ya kufundisha vijana wanapotoka pale waweze kuwa ni wale wanaohitajika kwenye soko la ajira. Kuliko ni mtu anamaliza pale lakini kwenye soko la ajira bado anamuona hafanani na yale walio. Na hiyo lakini ndio maboresho ambayo yanaendelea kufanyika na mimi naamini tutafika. Otherwise, asanteni sana.